Yangu na hakukuwa na land agreement amenipea mkononi. Lakini sasa nilichukua mchanga ya shamba na redio nikifuatilia kwa redio misa ya hapa hivi. Nikasema hii mchanga iwe mwili na redio ikuwe damu ya Yesu. Kupitia kwa hiyo vitu viwili nahitaji land agreement mkononi mwangu. Ilitendeka, Pastor.
Ilitendeka.
Niko na hiyo makaratasi mkononi mwangu. Ushuhuda wa pili, ile ibada ya dabodabo nilikuwa na mbuzi mjamzito. Nikachukua living water nikaiwekea kwa chumvi. Ilimzalia Komanda Dan na Komanda Susan.
Situpigie Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Mungu akubariki.
Ushuhuda wa tatu ni yule mwana nilikuwa nakupigia nikikwambia tunagombana na jirani na ni mauti mbele. Ukasema una command hiyo mauti iondoke. Licha tulipigana mwanamke kwa mwanaume, lakini vile ulicommand hiyo vita, saa hii amenyamaza, kila mtu na shughuli zake.
Kila mtu na shughuli zake.
Yes.
Situbarikiwe kwa jina la Yesu.
Ushuhuda wa nne, mtoto wangu alikuwa mgonjwa kwenye alikuwa ameenda kazi na ikawa amepelekwa hospitali hakuna ugonjwa. Sasa nikaambia bosi wake kama science anasema anatetemeka na hana nguvu, ako na living water atumie, nguvu zitarudi, juu sijui chenye amepatana nacho. Sasa kumbe bosi juu alielewa aje, akaambia mtoto wangu lete hiyo maji ni mama yako amesema, akamwonyesha atenda tupa uende umwage kwa dustbin, sitaki kuona hii vitu hapa hivi. Nikakuandikia message ukaniambia mtoto atarudi kazi. Amini usiamini, jana amepigiwa simu arudi kazini on 23rd.
Ameambiwa arudi kazi. Si nilikwambia atarudi?
Arudi tu pale kwa uliniambia baba.
Asante.
Amina.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Najua akiniambia kwanza mimi ndio niliamua nipige. Akasema ni pastor. Maana aliniandikia ujumbe nikaona huyu